Am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart's burnt heavy, when I am still
Kwa Yesu hakuna kufeli. Nikiamua kutaka kitu kwa Yesu naipata. Chochote, iwe gari, iwe nini, naipata.
until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on.
Mwambie jirani yako, wote waliokutema leo hii lazima watakurudia na salamu nyingi nyingi. Sema amen. Hao watu motoe waka Kisukuma na reyo mbageke kwamba wote, wamwambie jirani yako wote waliokutema leo hii watarudi wakiomba msamaha. Sema amen. Piga kelele kama unaelewa Kiswahili. I say Biblia ni tamu. Mwambie jirani yako Bible ni tamu. Luka 18. Amen. Luka 18:35 inasema maneno haya matamu. Haleluya. Ikawa alipokaribia Yeriko, huyo ni jembe mwenyewe. Mwambie ni jembe huyo. Yesu mwenyewe anakaribia Yeriko. Tuendelee. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea. Hao wanaitwa wanonko, wasiopenda maendeleo ya watu. Mwambie jirani yako ukae mbali na wanonko.
Ukae mbali na wanonko.
Pigia Yesu makofi kama unaelewa maandiko haya.
Amen.
Inaitwa kamati ya roho mbaya. Hawapendagi hata ukipendeza hawataki kusema. 39 inasema, basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye akazidi sana. Mwambie jirani yako, leo nitazidi sana kumuita Yesu.
Leo nitazidi sana kumuita Yesu.
Amina. Inasemaje hapo? Ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, yeye mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu asiyekuwa na roho mbaya akafanyeje? 40 inasemaje? Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipokaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Mwambie jirani yako, leo Mungu ananipa kuona kwa jina la Yesu.
Leo Mungu ananipa kuona kwa jina la Yesu.
42 nasemaje? Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu.
Hallelujah.
Piga kelele kama unaamini.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Hey! Sasa mtumishi wa Jehova aliye juu, nichomolee hii hapa, niwekelee pale, tumseme mwamba. Haleluya! Kama unaamini Yesu ni mwamba, cheza kidogo hapa hapo ulipokaa.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Jamani, Yesu ni mwamba.
Amen.
Mwambie jirani yako, Yesu ni mwamba.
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 Piga kelele kwa mwamba.
Hallelujah.
Umejua mahali injili inahubiriwa huwa kuna raha fulani hivi ambayo haionekani, lakini imo. Sema amina.
Amen.
Sema Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kabla sijaja hapa nilikuwa na mkutano kule Meko kule. Nimemaliza Alhamisi nikaunganisha huko. Sasa tulikuwa tunahubiri tunasifu. Kuna dada mmoja ambaye nilipomwangalia nikamuona tu sio wa dini hii yetu hii. Amina. Akaingiliwa na injili, sijui roho alimshukia. Yule dada alicheza barabarani mpaka nikasema kunani? Nikajua tu huyu tayari roho wa Bwana amemuingia. Na wewe ulioko hapa lazima roho wa Bwana akuingie, akufanye mtu mwingine. Sema amen. Sema amen. Sema haleluya. Tumesoma andiko katika kitabu cha Waamuzi sura yake ya 11. Inatuelezea tukio, sio story, ni tukio ambalo lilitokea miaka ya zamani. Habari ya jamaa mmoja anaitwa Yefta. Huyu Yefta, Biblia inatuambia alikuwa amezaliwa nje ya ndoa, kama ilivyo watu wengi hata hapa Tanzania wamezaliwa nje ya ndoa. Lakini pamoja na kwamba alizaliwa nje ya ndoa, lakini ndani yake kuna kitu Mungu alikiweka cha kipekee ambacho kilikuwa kinamtofautisha na namna alivyozaliwa. Haijalishi alizaliwa nje ya ndoa, lakini kile kitu kilikuwa kinamtofautisha na wale waliozaliwa ndani ya ndoa. Na maandiko yanasema kwa sababu ya mazingira yake ya kuzaliwa ilimtengenezea mazingira kwenye maisha yake kiasi kwamba wadogo zake ambao walizaliwa nyuma yake, ambao walikuwa na dai wamezaliwa ndani ya ndoa, walikuwa na mbeza, ingawa ni kaka yao, lakini walikuwa wanamchukulia poa poa. Walikuwa nasema huyu jamaa ngoja tu tukue, hawezi kurithi kwenye nyumba ya baba yetu kwa sababu yeye ana uhaki hapa. Maandiko yanasema alipokuwa na wale wadogo zake wakawa watu wazima, Biblia inasema wakamtengenezea kamati ya roho mbaya, wakasema leo lazima atoke hapa, kwa sababu wale walipoangalia urithi wakaona baba yao hakujitahidi vizuri, aliacha urithi kidogo tu. Sasa wakaona hii ili tugawane na huyu jamaa haiwezekani. Wakamtengenezea kamati, wakasema kwamba lazima utoke hapa. Maandiko yanatuambia kwamba kweli ile kamati ya roho mbaya ilifanikiwa, wakamtoa jamaa. Huenda alijitahidi kukataa, lakini ile kamati ilikuwa na nguvu, ikamchomoa pale nyumbani. Huyu jamaa akachanganyikiwa, hajui aende wapi, na pale ndiye amekulia, hajui maisha mtaani, hajui maisha ya misere. Lakini maandiko yanasema habari njema kwa huyu kaka, alikuwa na kitu ndani yake ambacho Mungu alikuwa amempa, ambacho yeye alipoigundua, hata kama alifukuzwa, akasema potelea mbali, nitaenda huko ambako sipajui. Huyu kaka akaondoka na huzuni, lakini ndani ya moyo wake ana furaha kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka. Nataka nikwambie hivi jioni ya leo, Mungu ameumba kila mtu na kitu. Ndio maana maandiko yanasema katika Yeremia ile 1, anasema kabla sijakuumba tumboni mwa mamako nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa, nimekuweka nabii wa mataifa. Manake nimekutenga. Manake kama Mungu amekutenga, manake kuna kitu cha kufanya. Nimekuja nikwambie mtu wa Ghana, usije ukajali watu wamekuacha, usije ukajali watu wamekupeza. Kabla hujaumbwa Mungu alikujua, na kama alikujua aliweka kitu. Hicho kitu hakiwezi kuondolewa. Hata kama kamati ya roho mbaya wainuke, hawawezi kung'oa hicho kitu. Huyo kaka alijua kuna kitu Mungu amemuumba nacho. Sema amen.
Amen. Amen.
Hata ingawa walimtoa, lakini ndani ya moyo wake aliumia kama mwanadamu, kwa sababu anatengwa na familia. Lakini ni moyo wa ndani alijua hao watu siku moja watanitafuta. Alijua hao watu ipo siku watakuja kunitafuta. Maandiko yanasema akaondoka, akaenda akajiunga na genge la wauni wanaitwa mabaradhuli. Hebu sema mabaradhuli.
Mabaradhuli.
Huyu kaka akaenda kujiunga na kikundi hicho kibaya. Niko hapa nilete injili. Haijalishi leo uko kwenye kikundi cha wabaya, mimi ninatambua sio wewe, lakini mazingira yamkini imekuweka. Ndio.
Tumekuja, tumetumwa na Bwana, tuje tukukomboe hapo, tuje tukutoe hapo, tuje tukutoe hapo. Hata uko kwenye kikundi cha vibaka, that is why tumekuja. Hata kama uko kwenye kikundi cha kujiuza, ndio maana tumekuja ili kwamba tukutoe hapo. Sema amen.
Amen.
Akaenda akajiunga na kikundi hiki kibaya. Hichi ni kwa kikundi cha wauni, watu wasio na heshima, watu wasio na adabu hata kidogo, watu wasio na utu. Huenda na wao pia walifukuzwa kwao, wakaungana na Yefta. Haijulikani, Biblia inasema, lakini maandiko yanasema walijiunga na watu wabaya. Maandiko yanasema mioyo yao ikawa kitu kimoja, wakaanza hii kazi ya ubaya. Biblia inasema miaka ikaenda, huyu kaka bado na hicho kitu kinamuongoza. Wale watu walimfanya kuwa kiongozi wao. Wale watu waliona nini? Waliona kitu ndani yake. Na wewe kuna kitu kimo ndani yako. Hebu jiambie, kumbe kuna kitu ndani yangu.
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 Nataka niwaambie watu ambao ni wakuu leo, ukifuata historia yao ni historia mbaya mbaya. Watu ambao leo ni viongozi, tafuta historia yao unagundua ni mbaya, kwa sababu shetani alijua huyu jamaa atakuwa mkubwa. Sasa ngoja nimzingue zingue mapema ili apoteze mwelekeo. Nimekuja kwa sauti ya Jehova.
Amen.
Haijalishi shetani amekusumbua, lakini kusudi lako lazima itokee.
Amen. Hallelujah.
Haijalishi umehangaika, haijalishi umepigwa, lakini kusudi la Bwana ndani ya maisha yako lazima itokee.
Hallelujah. Hallelujah.
Sema amen.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina kubwa.
Sema amen.
Amen.
Mimi nimekuja Meko hapa Ghana kwa ajili yako mama. Nimekuja kwako we baba unayeona umekataliwa. Nimekuja kwako we mama unayeona una msaada. Wewe ngoja nikupe habari njema. Yuko aliyekuwa na msaada kuliko wewe, aliyefukuzwa kwao.
Amina. Hallelujah.
Wewe hujafukuzwa kwenu, lakini bado unaendelea kula kwenu.
Hallelujah.
Huyu jamaa alifukuzwa, hajui atakula nini, lakini Mungu aonaye mbali alishaweka mtaji ndani yake.
Amen.
Ule mtaji aliyoweka ukufa. Mbegu wa hivi, sema mbegu wa hivi.
Mbegu haifi.
Mwambie jirani yako mbegu wa hivi.
Mbegu haifi.
Aya, mimi nishajijua tayari, nimepita pagumu, naelewa. Lakini siku Roho Mtakatifu aliniambia, Geoffrey Ouma, wewe sio mtu wa hivi hivi. Niliruka kwa nguvu nikasema kumbe haijalishi napita wapi, mimi najua nakoenda. Sina giza mbele yangu tena. Najua mimi nitakuwa nani, najua nitaenda wapi, najua nitamaliza vipi. Hainisumbui hata kidogo. Haijalishi univunje moyo, aisee. Mimi ukinivunja moyo ndio unanisaidia. Kuribaba. Haya, piga kelele kwa Yesu, piga kelele kwa Yesu. Maandiko yanasema huyu baba alikuwa amekataliwa kabisa, ametupwa, yuko na baradhuli, watu wasiofaa wamemweka kule. Biblia inasema miaka ikaenda, huyu baba anateseka nje, miaka ikasogea, anateseka, ana msaada kabisa, watu wa kwao wamemtupa. Hata wewe pia umetupwa, hata wewe pia umetupwa. Inawezekana sio familia, lakini mme wako alikutupa zamani. Unapambana na watoto, hujui kama unatoboa au utoboi. Ndio maana tumekuja mama kwako tukwambie yupo Yesu, yupo Bwana, yupo Simba anayeokota waliotupwa, yupo Yesu anayeokota walioachwa, yupo Yesu anayesaidia walioachwa, yupo Yesu, yupo Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwamba wale waliomfukuza Yefta wakasema ende mbali, wakasema hana faida, wakasema hafai, waligeuka wakasema aya, kwa nini tunapigwa wakati kuna mtoto wetu anayesaidia watu wengine? Kwa nini tusiende kuwatafuta? Oh, maandiko yanasema wale wale waliofukuza wakasema hafai, ndio waliomleta tena.
Amen.
Nimekuja kutabiri Ghana, wale yule mume aliyekuacha Bwana anamleta kwa upepo wa kisulisuli.
Amen.
Yule mume Kukimbia. Bwana anamleta kwa upepo wa kisulisuli.
Yeah. Yes.
Kama unaamini sema ndio. Kalaba.
Yes.
Nimegundua kwamba chochote unachokifanya kitakuja kikuzungukie.
Amina.
So ninawasihi nyinyi mnaosikia, usifanye roho mbaya kwa jirani yako. Mwambie jirani yako akusaidie, apone. Mwambie jirani yako usifanye roho mbaya kwa mtu mwingine. Si ni kweli watumishi? Ndicho kilichotokea wazee wanawaza tumleteje, lakini wakasema kama mbaya na iwe mbaya, tutaenda hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wameshapigwa mtukati. Ogopa sana kuwekwa mtukati, ogopa sana kuwekwa kitimoto. Walikuwa wana msaada mwingine. Mungu aliwapiga pini, aliwaambia nyinyi ndio mlifanya, na leo nyinyi ndio lazima mkamlete. Wakaenda wazee wa watu na aibu zote, wanasema jamani, kijana na, tunaomba uje tu. Na Yefta ni mjanja, akamwambia hivi, ili nirudi tena nyumbani, naomba niwe mkubwa kuliko watu wote hapa, naomba tusaini mkataba. Wakasaini kwa jina la Bwana wa majeshi, wakaogopa ile kiapo. Pigia Yesu makofi mazuri. That is why mimi mtu akinifanyia mabaya huwa ninafurahi, nasema asante Yesu kwa kuniinua kiwango kingine, kwa sababu najua ubaya aliyonifanyia Mungu atageuza kuwa uzuri, yani kuniinua.
Hallelujah. Amina.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Hapo ndio maana usimtu sikia. Ndio maana Yesu alisema hivi, adui yako usimuombee njaa, adui yake muombee mema. Why? Yesu alikuwa na akili, alikuwa na akili kwa sababu alijua kanuni ya ulimwengu wa roho kwamba unachomfanyia mtu huwa inageuka. Nimekuja nikwambie hivi, yale mabaya uliotendewa Bwana anayageuza leo. Sema amen.
Amen.
Bwana anageuza uteka. Mwambie jirani yako, Bwana anageuza uteka.
Bwana anageuza uteka.
Haijalishi shetani alikutesa, Bwana anageuza uteka.
Bwana anageuza uteka.
Sema amen. Sema haleluya. Piga kelele kwa Yesu. Oh, Yefta alijitambua, akajua Mungu amemweka juu. Hiyo ndio dhumuni ya Bwana, aweke mwanadamu awe kichwa duniani. Ndiyo kusudi la Bwana. Adamu alipompa shetani nafasi, shetani akamiliki kila kitu, Adamu akabaki ana kila kitu. Ndio maana shetani anaitwa Mungu wa dunia hii. Why? Kwa sababu alipewa uungu na Adamu mwenyewe. Haleluya! Hata we mwenyewe unampaga nafasi, ndio maana anaendelea kukutawala. Lakini maandiko yanasema kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani, lakini kwa mtu mmoja Yesu haki imerudi duniani. Ndio maana tunahubiri Injili. Injili ni haki yako uliyoibiwa. Injili ni haki yako uliyoibiwa. Tumekuja tukurudishie kile kilichoibiwa na wabaya. Bwana akurudishie maradufu. Sema amen.
Amen.
Ndio maana Injili sio porojo, hapana. Injili kazi yake ni kurudisha kwenye nafasi yako.
Amen.
Injili ni kukurudisha kwenye nafasi yako. Muulize jirani yako, unajua mahali ulipo kweli?
Mahali ulipo najua.
Tunapoleta Injili tunaleta ili kwamba ujijue we ni nani, kwa sababu usipojijua utateswa kama mtu ambaye hana wazazi. Wakati na wazazi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mimi ingawa sina wazazi wote, lakini siwezi kujiita yatima. Umejua nini? Kwa sababu kwanza nimeshajielewa mimi ni nani hapa duniani. Sema amina.
Amen.
Mwambie jirani yako, kwanza leo ujitambue wewe ni nani.
Kuanzia leo jitambue ni nani.
Kuanzia leo ujitambue wewe ni nani.
Amen.
Hiyo ndio kasumba ya Watanzania. Watu wengi hawajijui. Ndio maana watu wanajirahisisha kirahisi. Unakuta dada hajaolewa, anajirahisisha tu kwa kijana, hajamlipia mahari, hajamuoa, anamruhusu kiovyo ovyo tu, kwa sababu huyo dada hajielewi yeye ni nani.
Jamani.
Hajijui. Dada, wewe na akili yako timamu ya shule ya form 4 na darasa la 7, unampa kijana utu wako ambao huna uhakika na kuoa kuoe. Na vijana walivyo na akili wanakuambia mimi nakuoa, kumbe anakupima. Wadada walioko hapa mjaolewa, pokee maarifa ya Mungu aliye hai. Wadada, pokee maarifa ya Mungu aliye hai. Piga Yesu kelele mzuri.
Amen. Amen.
Wao, mtu anayejijua hawezi kuuta. Watu wengi wana akili ya Esau. Esau aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya dengu. Muulize dengu inauzwa shilingi ngapi hapa Ghana? 5,000. Inauzwa ngapi? 100. Yule amesema 100 kwa debe. We 100 unauza maisha yako yote ya dunia.
Yesu akielekea Yeriko anaenda kutimiza yaliyoandikwa na manabii na mitume juu ya mwana wa Adamu Yerusalemu. Maandiko yanasema ile 35 kabla hujashuka, 34 kabla hujashuka 35, akawaambia wanafunzi wake, tunaelekea Yerusalemu ambapo yote yaliyoandikwa juu ya mwana wa Adamu yanaenda kutimizwa. Biblia inasema wanafunzi wake hawakuelewa kwamba yanaenda kutimizwa kitu gani. Yesu akasema naenda kutiwa mikononi mwa watu nao wataniua, lakini siku ya tatu nitafufuka baada ya kuzikwa. Wanafunzi wake hawakumuelewa, waliona kama miti na kwenda, hawaelewi. Kama na wewe inawezekana tunaweza kuambia Yesu anarudi mara ya pili, unatuona kama miti na kwenda. Ya kamati mbaya au kamati ya roho mbaya?
Kamati ya roho mbaya.
Hiyo hiyo. Amina.
Amen.
Wakasikia nataka kuona. Umejua kuna roho ambazo zimekuweka mtu kati, havitaki vione hata hiyo mtaji wako wa 2000 na kuwa 3000. Yaani wanataka wakuone hivyo hivyo. Ulikuwa unauza mchicha wa buku, wanataka wakuone ni hiyo hiyo buku. Ukijichanganya ukapanda 5000, aise umeroga. Watakupiga, watakupelekea moto.
Jamani, jamani.
Kuna watu wameshapelekewa moto. Alikuwa na duka ya jumla mpaka nje, mpaka Mungu anasema haya ndio makusudi ya mtoto wangu, lakini leo amerudi yuko juu ya jiwe, amepelekewa moto.
Jamani.
Kila anayepeleka moto Ghana leo tunatangaza vita dhidi yako Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sasa jipange leo, vazi la umaskini na kuvua kwa nguvu.
Kwa jina la Yesu.
Mtumishi vipi na kuvua? Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hutainuka mwaka huu, usitegemee mwaka kesho, kwa sababu huna guarantee ya kuishi mwaka kesho. Sema amina.
Amen.
Yesu anaweza kutia timu hata leo jioni. Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi kama unaelewa.
Amina.
Maandiko nasema Bartimayo akapiga kelele, wale wakamzuia akaendelea, wakamzuia akaendelea, mpaka Yesu alivyosema muiteni.
Yes.
Bartimayo akapiga kelele. Unajua kwa nini Yesu alimpotezea mara tatu? Yesu alikuwa anamjua hata kabla hajapiga kelele. Yesu alishajua kuna jamaa mmoja hapa leo anaona.
Yes.
Yesu alishajua, alafu Yesu akapotezea. Kama haoni vile, anasikilizia kuna nini? Kuna mtu anaita au?
Au haiti.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akagundua kuna jamaa anaita, akasubiri. Mara ya kwanza inawezekana anatania. Mara ya pili inawezekana bado hajaelewa. Mara ya tatu, oh, kumbe anamaanisha. Jamani, mleteni huyo. Sema amina.
Amina.
Alipata kuona, na wewe lazima uone. Sema amina.
Amen.
Lazima uone leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima uone njia ya wokovu. Sema amen.
Amina, amina,
Ona njia ya wokovu.
Hallelujah.
Yesu ndiye njia. So zikitoka nje ni kama kokoro, zinakorokota kila kitu. Zikiingia ndani umekufa. Ndio maana kuna watu walikamatwa nafsi zao, hawezi geuka tena, walishakuwa wakufa. Lakini wewe Mungu amekupa neema.
Amina.
Nataka nikuombee. Nyosha tu mkono wako, kila mmoja nyosha tu mkono wako namna hii. Nataka niwaombea watu unaotaka kumpa Yesu maisha yako. Ndugu wangu, barikiwe sana. Na mimi niliokoka nikiwa na rika tu na wewe hapo, miaka 17. Nafikiri una miaka 17, si ndio? Au 16. Unaenda? Mzee pale ni shahidi. Bado nasoma form 2 hapa Mwanza, hapa Mwanza sekondari. Lakini leo nimekufa. Wale ambao walikataa, wengine walishakufa, nilisikia walikufa vibaya, lakini mimi bado Yesu ameninawirisha na bado yajayo yanafurahisha. Sema amen. Haleluya. Mimi ndio kauli mbiu yangu, kwa Yesu hakuna kufeli. Nikiamua kutaka kitu kwa Yesu naipata. Chochote, iwe gari iwe nini, naipata tu bila jasho. Najua namna ya kupata kwa sababu Yesu amenifundisha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
So mpate Yesu, mtaji wa kwanza. Yesu aingie ndani, akitoka nje.
Amina.
Usiruhusu nje ingie ndani. Ikiingia ndani na kuua, inakuua kabisa. Huwezi toboa. Kitambo uokoke, itakuwa imegharimu neema kubwa ya Mungu ambayo sio rahisi. Lakini wakati huu nafasi bado ipo. Nyosha mkono wako. Kalabasha kata lemera katamba lebra. Thank you, Spirit of God. Yesu, ni watu wako wa thamani Baba. Damu yako ilimwagika kwa ajili yao. Yesu, watazame hawa watu.
Yesu.
Ni watu wa thamani sana Yesu.
Wewe ni Mungu.
Mbele zako kuna sherehe imeandaliwa.
Hao watu wanapoingia kwenye zizi lako, malaika wanasitisha shughuli zote, wanashangilia kwa sababu hao watu wamekuja. Achia maisha, achia maisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pepo uliokaa tumboni mwake na kuapisha kwa sasa, achia, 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 achia maisha yake. Pepo achia, pepo achia, pepo achia. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza mlioshikilia maisha yake, kuanzia leo nawapisha. Roho ya magonjwa na achia moto, achia moto wa Roho Mtakatifu.